1-1 kama kawaida baada ya mechi ya kwanza dhidi ya Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa, Zouzoua Pacome kusawazisha goli la Percy Tau na Young Africans kuondoka na alama moja. Hii leo pia Pacome Zouzoua anasawazisha na alama moja inaenda kwa wananchi. Kule Kumasi katika nchi ya Ghana, Young Africans anarejea Tanzania akiwa na alama mbili katika grupu D. Wananchi walikuwa wakishuhudia mchezo huu kupitia runinga, lakini pia na wanalunya walikuwepo wakitizama mchezo huu kwa jinsi ambavyo unaenda. Na kwenda kuzungumza na mashabiki ambao walikuwepo hapa wakiutizama, waniambie kwa upande wao nini hasa wamekiona na wanatarajia nini. Naitwa Jadu, picha na kupa Bruno Kalolela. Hii ni Mpenja TV, tunaizungumza michezo vile ambavyo inapaswa na kwa udhamini mnono wa Vunja Bei, wauzaji wa viwalo na pamba kali OG originali, wanatupa nguvu Mpenja TV. Fika madukani kwao uweze kupata vifaa vya michezo, jezi za Simba, Yanga, Singida Big Stars kwa bei na gharama nafuu. Karibu, nazungumza na wananchi lakini pia wadau ambao walikuwa wakitizama mchezo huu. Vipi, upo vizuri? Sogea kwa hapa basi. Mbona kama unakimbia kimbia?
Nipo vizuri. Mimi nipo.
Mbona kama unakimbia kimbia?
Mimi nipo bwana, siogopi chochote.
Wanakuita nani bwana wewe?
Wananiita Daudi.
Daudi.
Maarufu muonesha mpira hapa banda la Ambush Camp.
Ah, wewe kumbe ndo muonyeshaji. Sasa mbona wakati nakuja kuangalia sijaonana na wewe.
Ambush Camp hapa kwenye banda la mpira. Nilikuwa pale nimekaa kwenye kiti nikakuona nikasema, ah, huyu jamaa vipi mbona?
Ah, kumbe ulikuwa unanichora.
Kaja Hadi msikitini kule nimekuona umekuja kuswali.
Okay.
Fresh.
Uliniona hadi msikitini?
Nimekuona.
Upo vizuri lakini.
Nipo vizuri.
Wewe ni timu gani wewe?
Mimi ni Simba Sport Club.
Ah, wewe mnyama. Wewe ndio miongoni mwa wale ambao walikuwa wanazomea sana humu ndani.
Mimi mnyama.
Sasa wewe kilichokuwa kinakufanya unazomea ni kitu gani? Wenzako wanapigwa goli, wewe unashangilia shaka.
Kama unavyojua Simba na Yanga ni upinzani mkubwa sana hapa Tanzania. Ukiangalia Kariakoo Derby, yani wanachekana, yani wanakuwa wanachekana. Kwa hiyo hata leo game ya Yanga 1-1, kesho inakuwa Simba Wydad na Simba. Haitakuwa game ya kitoto kule Morocco. Kwa hiyo nao watakuwa wanatucheka vile vile. Haijawahi tokea hata siku moja shabiki wa Yanga kindakindaki Simba imeshinda anashangilia.
Ashangilie.
Na haijawahi kutokea shabiki wa Simba kindakindaki Yanga imeshinda afu anashangilia. Haijawahi tokea hiyo Tanzania.
Sawa, nakubali. Sasa kabla hatujawagusia Wydad na nyinyi kwa maana ya Simba Sports Club, ulikuja kwenye hili banda, ulikuwa unaangalia, niambie nini umekiona kwa mtani wako Young Africans alipokuwa anacheza na Medeama Sports Club?
Kupata alama moja kule Ghana sio mbaya sana katika matokeo hayo, na sisi wenyewe tulipata matokeo hayo dhidi ya Jwaneng Galaxy ugenini. Kwa hiyo sio mbaya kupata alama moja, bado nafasi wanayo waweze kutumia chance. Sijui umeelewa? Kwa hiyo game uliyoangalia leo Medeama na Yanga, game ilikuwa nzuri, game ilikuwa 50-50. Hamna mnyonge kati yao. Wamepata chance Medeama, wameshindwa kutumia nyingine, wametumia moja tu. Na Young Africans wamepata chance nyingi tu, wametumia moja tu ya Pacome. Basi ndio game imeisha 1-1, lakini game ilikuwa nzuri sana, imeenda 1-1 dakika 90.
Yule mtani ambaye alikupiga goli 5 umemwona leo? Yule ambaye alikufanya ukapoteza kwa mabao 5, kile kiwango chake umekiona leo kwa Medeama?
Mabao matano alinipiga, niseme kama kabahatisha.
Ah, yani kwa ile performance ambayo alicheza na wewe umeiona leo kwa Medeama?
Sijaiona kabisa. Sio performance aliyocheza na mimi.
Okay.
Sio kabisa. Sio performance yake.
Kwa maana imeshuka imepanda.
Imeshuka. Imeshashuka yani sasa hivi washaanza kupoteana.
Okay.
Young Africans sasa hivi washaanza kupoteana. Yes.
Kwa mechi inayofuatia hapa wanarejea na huyu Medeama, unaona nafasi ya mtani wako akienda kuchukua matokeo ya alama 3 ukiacha hii moja ambayo amechukua leo.
Wana nafasi wakianza kutumia, wakiwa na uwezo wa kutumia. Wakiwa na uwezo wa kufunga Medeama hapa nyumbani wataweza. Kwa sababu wapo nyumbani Tanzania hapa na mashabiki, si unajua Simba na Yanga na mashabiki kibao. Kwa hiyo watakuwepo wengi sana mashabiki hapo Benjamin Mkapa na ana uwezo wa kushinda game hapa nyumbani. Lakini tatizo ipo hivi. Medeama nao wanakuja kwa lengo lao kwamba sisi huyu Yanga huyu ndio tumng'ang'anie tupate pointi 3. Maana akitoka hapo anaenda kucheza na nani? CRB kule ugenini. Anajua kabisa nikienda kule mimi sio rahisi kupata matokeo Algeria. Kwa hiyo kupata matokeo sehemu rahisi ni Tanzania ambayo kumng'ang'ania. Kashaona uwezo wa Yanga tayari pale nyumbani kwake. Kwa hiyo anakuja tena wapi? Tanzania kumpima uwezo.
Sawa. Tuachane na Young Africans. We mnyama, kesho bana na nyinyi mna shughuli yenu Marrakech Stadium pale. Hivi sasa Mohamed wa tano mmepelekwa juu juu huko kwenye uwanja mwingine. Pengine hii inaweza kawa ni faida kwenu Ama ikawa faida kwa Wydad kwa sababu si sehemu ambayo anatumia kila siku, si uwanja ambao anautumia kila siku. Kwa upande wako, unadhani mchezo hapo kesho utakuwa ni wa namna gani kati yenu nyinyi dhidi ya Wydad mwenye alama 0 katika grupu B?
Kwa Wydad tunaweza kusema kwamba pale mara kesho walipotupeleka wametoka kwenye uwanja wao wa zamani wa Mohamed wa tano pale, wametupeleka kwa Marrakesh. Kwa hiyo ni advantage kwetu. Umeona? Advantage kwetu kwa sababu mashabiki wao wengi wao hawatahudhuria. Yani kama nilivyosikia yani kwamba mashabiki za chini chini hizo.
Za chini chini hizo
Nimesikia mashabiki kama wameshasusa timu yao, hehe.
wa Wydad.
Wameshasusa kwamba timu haishindi, timu haipati ushindi. Wamepoteza pale pale Marrakesh na Jwaneng Galaxy goli 1-0. Kwa hiyo na sisi tuna imani kwamba hiyo game haitakuwa game nyepesi kwetu sisi kwa sababu tupo ugenini. Haitakuwa game nyepesi kabisa, na kwa wao nao wanaamini kwamba haitakuwa game nyepesi kwa sababu Simba wote msimu uliopita walicheza robo finali pale Mohamed wa tano, wameona kila mmoja akaona uwezo wa mwenzie. Umeona? Kwa hiyo pale Marrakesh haitakuwa game nyepesi, lakini nachojua Simba itaenda kujitahidi, itapata matokeo rafiki.
Wewe unaamini kesho unapata matokeo rafiki? Matokeo rafiki ni yepi sasa?
Matokeo sare ama kushinda, hamna matokeo mengine zaidi hapo.
Nyinyi mnaangalia sare au kushinda?
Ama kushinda. Maana tupo ugenini.
Uwezekano?
Tukija hapa tukichukua tena tunakuwa tumechukua kwake pointi 4. Kwa hiyo inakuwa advantage kwetu kusogea mbele.
Unatamani nini kiongezeke kwenye mchezo wa kesho ili muhakikishe mnapata hao matokeo rafiki unayozungumzia wewe?
Matokeo rafiki, Albehaki Benchika amwangalie, yani awaheshimu sana Wydad ili tupate matokeo rafiki, kwa sababu ukienda kukurupuka ina maana kwamba utafunga ile timu kubwa. Ni timu namba 2 barani Afrika. Ina makombe ya ligi ya mabingwa na ina uzoefu mkubwa sana. Sio kwamba sisi nao hatuna ubingwa, yani hatuna ule uzoefu, tunao sawa, lakini tuangalie, tuwaheshimu, yani tujaribu kuwaheshimu wale Wydad Athletic Club wehe. Tuangalie, tuwaheshimu sana katika mchezo wa kesho. Inapotokea chance tukae nyuma kidogo, inapotokea chance mbele tupige ile counter attack. Ili tuweze kupata matokeo. Na washambuliaji nawaomba kabisa wawe na utimamu, watumie chance wanazozipata.
Sawa sawa. Sawa sawa. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Daudi.
Na nyinyi mnachungulia chungulia, na nyinyi mpira mnaujua nyinyi? Wewe timu gani?
Tunajua. Ni Yanga.
Eh?
Yanga.
Yanga. Mmetoa moja moja leo. Mmetoa moja moja na timu gani? Unajua timu gani?
Medeama.
Medeama. Wewe kweli Yanga. Umeona Yanga walivyocheza. Medeama akija hapa mtamfunga?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Mtamfunga. Ngapi?
2 au 3.
2. Nani anafunga?
Maxi Nzengeli. Pacome Zouzoua.
Eh? Nani?
Pacome
Bakome. Eh? Mbona umecheka? Kwani anaitwa nani? Anaitwa nani? Huyo alomsema anaitwa nani? Eh?
Pacome Zouzoua.
Nani? Umemsikia alichosema? Nani? Ni Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua.
Nani?
Pacome Zouzoua.
Ndo watafunga hao magoli. Haya bwana, ni wananchi hao baada ya kutamatika kwa mchezo wa ligi ya mabingwa bara Afrika, na tunashuhudia Young Africans akiwa ugenini anapata alama 1 kwa sare ya bao 1-1. Wengi wana hisia mseto, lakini wao wanaamini Young Africans haijaisha mpaka iishe. Lakini pia wanalunya hapo kesho kule Marrakech Stadium Morocco, wana mchezo mwingine wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo wao wanaalikwa na Wydad Casablanca. Itakuwa ni mechi nyingine muhimu na yenye ushindani. Tutakwenda kushuhudia hapo kesho. Naitwa Jadu, picha anakupa Bruno Kalolela, na hii ni Mpenja TV, tunaizungumza michezo shaka kwa chaka, usiku kwa usiku. Na dhamini mnono na Medali Motors. Hawa ni waagizaji wa magari hodari ya magari aina zote kutoka nchi tano tofauti kuja hapa nyumbani Tanzania. Wafuate, wanapatikana Dar Free Market, Dar es Salaam, Tanzania, ama unaweza ukawafuata kule Instagram @MedaliMotors. Karibu uagize gari kupitia Medali Motors, gari ya ndoto yako, wanakuambia gari lako ni moyo wetu.
Mpendwa mteja, Mapembelo Cargo inapenda kukujulisha kuwa tumeboresha huduma zetu kwa wafanyabiashara wote waendao China. Huduma hizi ni pamoja na kuwapokea uwanja wa ndege wa China, kuwaongoza hotelini, kuwaonyesha masoko mbalimbali, kupokea mizigo katika gara yetu China na kuwasafirishia mizigo kuja nchini Tanzania kwa njia ya meli. Karibu ufurahie huduma za Mapembelo Cargo. Kwa mawasiliano zaidi, Tanzania jumlisha 255 71 21 52 827. Kwa ofisi za China jumlisha 861324684293 0 au jumlisha 861856529712. Karibu sana Mapembelo Cargo, mfalme wa bahari, tunakupa tabasamu.
Mapembelo Cargo, Mapembelo Cargo.